بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1439, katika darsa ya risala talkhisu sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam li Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala, tulimalizia katika kikao kilichopita alqira'atu ba'da al-Fatiha, na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia moja kwa moja katika maudhu inayofuata, qira'atu al-Fatiha fi kulli rak'atin, kuisoma suratul Fatiha katika kila rak'a. يقول العلامة الألباني رحمه الله تعالى: قراءة الفاتحة في كل ركعة. قال: وتجب قراءة الفاتحة في كل ركعة. Ni wajib kuisoma suratul Fatiha katika kila rakaa, na hii ni kwa imam na ma'mum na munfarid, kwa tafsil ambayo tulieleza huko nyuma kuwa ma'mum hali yake ni tofauti katika kisomo au katika sala ambayo ina kisomo cha jahria na katika sala ambayo kisomo chake ni kwa siri. Tukataja kwa kifupi nikieleza kuwa ikiwa imam atakuwa ni mwenye kuswalisha katika sala ya jahriya, maamuma atasikiliza kisomo cha imam na hatasoma suratul Fatiha, isipokuwa ikiwa katika hali ya kuwa imam hunyamaza baina suratul Fatiha na sura inayofuata, akawa na ukimya pale katikati, hapo maamuma atasoma suratul Fatiha, ingawa kisito hiki cha kunyamaza baina ya suratul Fatiha na sura ya pili hakikuthubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia maamuma akiwa katika sehemu ya msikiti ambayo hasikii kisomo cha imamu, bimaana sauti haimfikii pale alipo, atasoma suratul Fatiha, kwa sababu katika hali kama hii haingii katika kuwa yomsikiliza imamu kile kisomo chake, bali mfano wake ni mfano wa swala ya siri. Ama ikiwa imamu asoma suratul Fatiha na mubashara baada suratul Fatiha asoma sura inayofuata, katika hali kama hii itamtosheleza maamuma ile Fatiha aliyosoma imam. Na hii tafsil tumeieleza nyuma na aqwal za wanavyuoni katika swala hili na adilla. قال رحمه الله تعالى: ويسن الزيادة عليها في الركعتين الأخيرتين أيضا أحيانا. Ni sunna kuongeza kisomo baada ya suratul Fatiha pia katika rakaa mbili za mwisho, ahyanan, mara moja moja, si kila wakati, kwa sababu asli katika rakaa mbili za mwisho ni kuwa mtu husoma suratu al-Fatiha peke yake, lakini ahyanan aweza kuongeza, na hili pia tumelizungumzia huko nyuma na kulieleza.
Kwa hivyo katika rakaa ya tatu na ya nne ya salatu dhuhur mathalan, au salatu al-asr, au rakaa ya tatu ya salatu al-maghribi na ya tatu na ya nne katika salatu al-isha, haswa kwa maamuma ambaye amemaliza suratul Fatiha na imamu bado hajarukuu, asinyamaze, kwa sababu hakuna kunyamaza katika swala. Swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa rakaa ya tatu imam bado hajarukuu na maamuma amemaliza kusoma suratul Fatiha, moja kwa moja atasoma sura baada ya suratul Fatiha. Na yajuzu pia kwa imam kama vile maamum na munfarid, akiwa yusali peke yake kwa mfano, ama ni imam, kusoma sura baada ya Fatiha ahyanan katika rakaa ya tatu na ya nne, kama alivyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah, na tafsiri yake pia tumetangulia kuitaja. Qala wala tajuzu italatu al-imam lilqira'ati biakthar mimma jaa fi sunnah, na haijuzu kurefusha imam kisomo chake zaidi ya vile ilivyokuja katika sunna. فإنه يشق بذلك على من قد يكون وراءه من رجل كبير في السن أو مريض أو امرأة لها رضيع أو ذي الحاجة. الشيخ الألباني رحمه الله تعالى سمع haijuzu kurefusha imam kisomo chake zaidi ya vile ilivyokuja katika sunna, kwani katika kufanya hivyo huwa ni uzito kwa wale wanaokuwa nyuma yake, imma mtu mzima mzee ambaye hawezi kusimama kisimamo kikiwa ni kirefu sana, kadhalika kuweza kuwa na mgonjwa nyuma yake, na haifai kwake yeye kumrefushia sala yule mgonjwa akawa atashindwa kuitekeleza ibada ile. Kadhalika kuweza kuwa na mwanamke ambaye ana mtoto amnyonyesha, pengine yule mtoto akaanza kulia. Kadhalika dhilhaja, kuna uwezekano kuwa mtu amekuja kuswali lakini ana haja yake fulani mahala fulani ahitajika afike mapema, akaswali nyuma yako ukarefusha kile kisomo, ikawa utasababisha yule mtu kukatika maslahi yake. Na Uislamu jambo hilo umelichunga, wala usiseme kuwa ataka dunia, lakini sisi tuko kwenye ibada hapa. La, la, la. Uislamu jambo hilo pia umelichunga, kuwa kuna mtu pengine ana haja, na haja zinaweza kuwa aina mbalimbali. Yaweza kuwa yeye ahitajika katika jambo fulani muhimu, kama kwa mfano daktari ahitajika ndiye akatibu mgonjwa. Kadhalika aweza kuwa ni dereva wa basi kwa mfano, watu wamsubiri awapeleke, wengine wakaenda msikiti kwa mfano wakaswali wakamaliza, wamsubiri yeye, yeye ameswali msikiti mwingine, swala ndefu sana. Huyu pia kuna watu wamuhitajia. Na mifano kama hii ni mingi sana. Hapa yatuonyesha kuwa sunna kwa imam katika kisomo chake ni kuwa asome kiasi ambacho hakitawatia uzito wale wanaoswali nyuma yake. Suila allajna ad-daima lilifta ma huwa alqadru almunasib liqira'ati al-imami fi as-salati al-jahriyya علما بأنه يوجد متقدمين في السن. اللجنة الدائمة waliulizwa swali, ni kiwango gani ambacho ni munasib kukisoma imam katika swala ya jaharia? Na nataka mfahamu kuwa nyuma yake kuna watu ambao ni watu wazima wametangulia katika umri. Faajabu, katika jawabu wakasema dhalika mimma yakhtalifu biikhtilafi ahwali almusallina bilmasjidi jama'atan, hili jambo la ikhtalifiana kutokamana na msikiti mmoja na mwingine, Kulingana na wale wanaoswali msikitini pale kwa jamaa. Bimaana kuna misikiti mingine ikawa hali fulani ni mzuri zaidi kwao na waipendelea zaidi, na msikiti mwingine ikawa kinyume na hivyo. Kwa hivyo hali yabadilika kulingana na ule msikiti na wale wanaoswali jamaa. Falyurai kullu imamin hala jamaati masjidihi, kwa hivyo kila imamu awe atachunga hali ya wale wanaoswali katika msikiti wake. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, ayyukum amma an-nas falyukhaffif. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote kati yenu nyinyi ambaye atakuwa ni imamu kwa watu basi akhafifishe ile sala. Na takhfifi ya sala tumeizungumza huko nyuma, haimaanishi kwenda mbio katika sala, wala sio maana yake. Lau kama ingelikuwa maana yake hiyo, angeanza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha jambo hilo. Lakini tukirudi tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiwasalisha masahaba pale, tutafahamu maana ya takhfifi nini. Na pia ukitaka kufahamu maana ya kurefusha sala, rudi tena kwa sunna ya Mtume sallam, utaona wakati mwingine hurefusha ile swala alikuwa akirefusha vipi. Hapo utapata mwongozo katika takhfif na pia utapata mwongozo katika itala. Utafahamu nini maana ya takhfif katika swala na utafahamu nini maana ya kurefusha katika swala kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yote mawili aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, fa inna fihim as-saghir wal-kabir wal-dha'if wa dhal haja, kwani katika wale wanaoswali nyuma yako kuna wadogo, watoto wenye umri mdogo ambao hawezi kusubiri muda mrefu, na mtoto kumweka muda mrefu mahala pamoja awe atasubiri bila kufanya mchezo si kitu cha sahali. Kwa hivyo ule muda ukirefuka, mwisho utawaudhi wale wanaoswali na yule mtoto, kwa sababu mwisho yule mtoto ataanza mchezo pale, mchezo utaharibu hata khushu' za wale wanaoswali pamoja naye. Kadhalika aweza kuumia yule mtoto mdogo kuwa hawezi kusubiri namna anavyosubiri mtu mkubwa. Qala wal kabir, na kuna watu wazima nyuma yako, haswa ikiwa swala ni ya faradhi, kuna watu wazima nyuma yako pia atakana wachunge. Ani kuna baadhi ya wakati utapata malalamishi kwa baadhi ya watu wazima kuwa swala ni ndefu sana, ndefu mno, na itakuwa sio sawa. Kwa mfano ni salatu al-isha, swala ni salatu al-isha, kisha ni ndefu mpaka utapata watu wazima walalamika. Katika hali kama hii itakuwa mtu aingia katika makosa kinyume na alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadhaif, kuna mtu dhaifu nyuma yako, pengine amepata udhaifu kutokamana na maradhi aina mbalimbali yanayopata watu, kama kwa mfano kuna wagonjwa wa sukari, nasallallahu yuafina wa iyyakum, na kuna maradhi ya presha, na kuna maradhi siku hizi yamezuka mengine huumiza watu viungo wakawa hawezi tena kusimama vizuri, maradhi aina mbalimbali ambayo yaweza kumpata mtu. Wadhal haja, na kuna watu pia nyuma yako wana haja, pengine labda achelewa kazini, amekuja kuswali salatu dhuhur, arudi pengine pale pale ndio apate wakati wa kula, arejee zake kazini, ukawa utamchelewesha. Salatu dhuhur ikaswaliwa kwa mfano nusu saa, mtu aweza kushangaa kuna watu waweza kufanya hivyo, salatu dhuhur ikapigwa nusu saa. Na hili ndio kueleza tukio hili lilitokea, na si kuwa eti yuko na makosa moja kwa moja huyo. Hatuwezi kumwambia kuna makosa ya moja kwa moja, kwa sababu pengine yeye amfuata kuwa masahaba. Tumeeleza hapa swala ya Mtume sallam ya dhuhuri, wasema Mtume sallam alikuwa akiingia katika salatu dhuhur na takbiratul ihram, fayadhhabu ahaduna ila al-baqi' fayaqdi hajatahu thumma yarji'u ila baytihi fayatawadda thumma ya'ti ila al-masjid wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam qa'iman fi ar-rak'ati al-ula.
Aenda Bakia akidhi haja yake, arudi nyumbani, atawadha, iwaja mpaka kwa Mtume sana, bado yuko rakaa ya kwanza. Lakini kwani wanaoswali nyuma yako masahaba? Hao wanaoswali nyuma yako ni kama masahaba wa Mtume sallam, waweza kusubiri katika ibada namna hiyo? Ndio maana hapa Lajna Daima wakasema nini? Yatafautiana kulingana na hali ya wale wanaoswali nyuma yako. Hili lawezekana, kwa mfano mnaoswali ni vijana na mwafahamu sunna na watu wastarehe na ile swala, la bas, tabikisha hii ni sunna. Katika hali kama hii itakuwa hii ndio hali munasib, ikiwa wale watu watakuwa wafurahia lile jambo na yastamti'un bihadhihi alibada, ikiwa ni ndefu wafurahia, basi alhamdulillah. Lakini haya yote ni lazima mtu ayachunge. قال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى: الجهر والإصرار بالقراءة. الجهر ni kusoma kwa kupaza sauti, والإصرار ni kusoma kwa siri katika sala. Qala wayujharu bilqira'ati fi salati as-subhi waljum'ati wal'idaini walistisqa'i walkusuf والأوليين من صلاة المغرب والعشاء. قال: ويسر بها في صلاة الظهر والعصر، وفي الثالثة من صلاة المغرب والأخريين من صلاة العشاء. Na haya masala tumeyazungumzia kuwa kuna sala ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa zasomwa kwa sauti, na kuna sala ambazo husomwa kwa siri. Na sala ambazo husomwa kwa kupaza sauti ni swala ya alfajiri, swala ya Ijumaa, swala za Idi mbili, kadhalika swala ya kuomba mvua, kadhalika kusuf linapopatwa jua au mwezi, kadhalika katika rakaa mbili za mwanzo za salatul maghribi na isha. Na hii ni kwa ijmaa, kama tulivyotaja ijmaa aliyotaja Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Na swala za siri zajulikana pia, swala ya dhuhuri ya alasiri, rakaa ya tatu katika salatul maghribi kusoma kwa siri, na rakaa mbili za mwisho katika salatul isha. Basi tukugusia kuwa tulizungumzia katika masala haya kuwa kwa mfano ikatokea mtu akakusudia kusoma kwa siri swala za kupaza sauti, swala yake ni sahihi, isipokuwa atakuwa amekhalifu ule ubora ambao ni kufuata sunna ya Mtume sallam katika swala hili, haswa akiwa ni imam, haswa akiwa yeye ni imam, aweza kuleta tashwishi katika msikiti, pamoja na kuwa swala yake itakuwa ni sahiha, kwa sababu kule kupaza sauti ni jambo ambalo linapendekezwa biijma'i ulama, hakuna ikhtilaf baina ulama katika masala. Kuwa kupaza sauti katika sehemu ya kupaza sauti na kusoma kwa siri katika sehemu za swala za siri ni jambo ambalo linapendekezwa. Kwa hivyo anayekwenda kinyume cha hivyo atakuwa amekwenda khilafu al-afdal. Kwa mfano salatu dhuhur asome kwa sauti, asome kwa sauti. Katika hali kama hiyo atakuwa amekhalifu ule ubora ambao alikuwa asome bila kupaza sauti. Na salatu al-isha kwa mfano isome kwa siri, atakuwa amekhalifu ule ubora zaidi ambao ni kusoma kwa sauti. Ama akiwa ni mtu munfarid yusali peke yake, fahuwa mukhayyarun, katika swala za jahriya aweza kupaza sauti yake ama akasoma kwa siri. Ama sirria vile vile yasoma kwa nini? Kwa siri. Kwa hiyo ikiwa ni akhsha lahu, ana khushuu zaidi akisoma kwa sauti katika swala za jahriya kama maghrib na isha, zile rakaa mbili za mwanzo, basi yule anayeswali peke yake pia atapaza sauti yake kwa kiasi ambacho atajisikia, la ba'sa bidhalika. Na haya yote tunazungumza kwa kifupi kwa sababu tushawahi kuyataja katika darsa zilizopita bitafsil. Qala rahimahullah: ويجوز للإمام أن يسمعهم الآية أحيانا في الصلاة السرية. يجوز kwa imam kuwasikilizisha maamuma aya.
Katika swala ya siri, kwa mfano salatu dhuhri, akasoma katika ile kusoma kile kisomo chake, akawa atapaza sauti katika aya moja ili wasikie, tena kidogo aongeze sauti wasikie aya nyingine. La ba'sa bidhalika, ni jambo ambalo alikuwa akilifanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa amma alwitr wa salatu al-layl fayusirru fiha taratan wa yajharu taratan wa yatawassatu fi raf'i as-sawt. Na asli yake hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Umar akisoma kwa sauti na akamsikia Abu Bakr as-Siddiq akisoma kwa sauti ya chini. Akamuuliza Umar au akamwambia Umar Khattab kuwa apunguze sauti yake iwe kati na kati, na Abu Bakr anyenyue sauti yake kidogo iwe kati na kati. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa yajuzu katika swala ya usiku na witr kusoma kwa siri wakati mwingine, na wakati mwingine kusoma kwa sauti, na wakati mwingine kuwa kati na kati katika nini sauti yako unaoswali nayo, hata kama uko peke yako, hata kama uko peke yako, hasa ikiwa mtu yoswali na kufanya murajaa katika swala yake ya usiku. Wale ambao wamehifadhi Qur'an, hakuna njia nzuri zaidi katika kufanya murajaa wa Qur'an kama kusimama qiyamul layl, kisha akawa yoswali kiasi kwa sauti ambayo atajisikia huku yafanya nini, yasoma Qur'an. Qala tartilu al-Qur'an والسنة أن يرتل القرآن ترتيلا لا هذا ولا عجلة. سنة أي سوم القرآن وترتيل، na tartil akaeleza la hadhan wala ajala. Kwa hivyo isiwe ina haraka sana katika kile kisomo chake, wala asiwe atasoma taratibu sana, yani iwe kati na kati. Bal qira'atan mufassaratan harfan harfan. Kwa hivyo asifanye hadh wala ajala, akawa yosoma haraka haraka kile kisomo chake na kufanya haraka, la, bali kisomo kiwe mufassara harfan harfan, isikike harufi herufi. Qala wayuzayyinu alqur'ana bisawtihi, na aipambe Qur'ani kwa sauti yake. Hii Qur'ani moja aweza kuisoma mtu mwingine na akisoma mwingine ile athari yake ikawa tofauti, kwa sababu ya namna anavyoisoma mtu ile Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza na kutuambia zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni hii Qur'ani kwa sauti zenu, kwani sauti nzuri yazidisha uzuri katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu yalifahamu. ويتغنى به في حدود الأحكام المعروفة عند أهل العلم بالتجويد. Na akiwa yuisoma ile Qur'an awe ataisoma katika mipaka ya ahkam za tajwid zinazofahamika. Usifanye vituko vyako ukaanza kuleta vituko pale vya ajabu, kama kile kisomo ambacho husomwa na baadhi ya wale wanaosoma na kuvuta, ukamwona mtu yuwavuta wavuta kweli kweli, na sasa hivi wamefanya ghuluu kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Yani waweza kusema mfano wa kile qiraa cha Abdul Basit Abdul Samad akisoma ile qiraa cha tamtit ile, wakati ule maulama wasema haifai, wakati ule. Leo wakawasikia hao wa sasa wanavyosoma na namna wanavyovuta. Tena mara nyingi kwa ikhwa ambao watoka upande wa Misri, utaona namna anavyovuta, subhanallah, avuruta kweli kweli. Na hapa kwetu pia ukapata watu mashallah pia wataka kuiga, na wao wamo, watu wamo na wao wamo, akawa ataiga na akaharibu zaidi badala ya kutengeza. Ukamwona mtu yosoma kile kisomo mwanzo akifanana na yeye kwa sababu hajazoea, kisha baada ya hapo kule kuvuta kwake zile mududu ukaona zavutwa kupita mipaka, ama ghunna ikazuiwa kupita mipaka. Haya mambo yote si sawa, lazima iwe katika mipaka ya wanaovyuoni wa ahkam at-tajwid walivyofundisha, ubakia hapo hapo. Na kuna wengine wakapita mipaka katika kusimanga ili suala la kusoma Qur'an kwa sauti nzuri.
Labda pengine yeye hana ile nzuri, yule yuazidi, kuwa kati na kati, alafu bila takalluf, usijikalifishe. Haswa Qur'an, anamsikia fulani wasoma vile, basi ana lazima vile vile iwe, na pengine hana pumzi, ama pengine yeye yuko tofauti sauti yake, ana lazima iwe vile vile. Haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala amegawanyia watu tofauti tofauti. Kila alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala ni sahali kwako, la tukallif nafsak. Qul la as'alukum alayhi min ajrin wama ana min almutakallifin. Usijikalifishe. Utampata mtu ana lazima asome kama Abdurrahman as-Sudais. La ilaha illa Allah. Ukienda Ramadhani kusali tarawih msikiti mwingine utamkuta sauti yake ifanani. Sasa akamua sasa na juzuni nzima sasa. Hufikia mahali akawa ashafanya nini? Ashachoka sasa. Akichoka ndio utajua kumbe ilikuwa ni takalluf. Usijikalifishe. Soma kwa kadri ya vile waweza. Qala wala yataghanna bihi ala al-alhan al-mubtada'a, ambao leo waita nini? Maqamat. Maqam sijui na wand, sijui maqam kadha, maqam kadha. Alafu watu wa ajabu sana wakimsikia Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah akisoma, ona hapa soma makumbe mwenyewe hata haiko akilini ya maqam si gani maqam, hata akilini afikiria kitu, lakini wakatunga sema hii sasa ni maqam fulani. Hakuna cha maqam wala nini, basi tu sauti imekuja, alhamdulillah, yasoma hivi. Lakini kuna watu husomea swa na hizi maqamat asili yake ni ilmu ya nini? Ya muziki. Wakaitoa kwenye muziki wakaitia kwenye Qur'an. Hizi maqamat ndio anazikusudia Sheikh Al-Albani rahimahullah. Wala ala alqawanin almusiqiyya, nayo ingia hapa kanuni za muziki. Hamjaona nyinyi wakati mwingine zatumwa hizi clips hizi, mtu yamsikiza mtu asoma Qur'an kisha fanya mkono kama ambaye muziki, yapanda juu shuka chini, yapanda hivi shuka chini. Yani huu ni muziki, huu ni Qur'an ya akhi. Qur'an, lakini mtu aonyesha ishara za muziki, na hili mwaliona kidogo shuka chini hivyo, kwambia hii panda juu shuka chini. Ya akhi, iqra al-Qur'an la tukallif nafsak, usijitie kwenye takalluf na kupita mipaka. Kwa hivyo adi, soma kwa sauti mzuri, alhamdulillah, usijikalifishe kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha. Wallahu musta'an. Al-fathu ala al-imam, kukamilisha masala inayofungamana qiraa. Tukamilisha na masala ya mwisho kisha tuingie katika ar-rukuu. Qala rahimahullah, wa yushra'u lilmuqtadi an yataqassada al-fatha ala al-imam idha irtujja alayhi fi al-qira'ati, ay iltubisa alayhi fi al-qira'ah. Ni jambo ambalo lahimizwa kisheria kwa yule ambaye atakuwa yuamfuata imam, ikiwa imam atakanganywa na kile kisomo anachokisoma, amechanganyikiwa. Kwa mfano, hajui aya inayofuata, imemdondoka, ama akasoma aya akachanganya na sura nyingine, bimaana yani kifupi amekosea imam, yatakana kwa maamuma afanye nini? Amfungulie yule imam, amkumbushe yule imam katika kisomo chake. Kwa hivyo anapochanganyikiwa yule imam, uwe tayari pale kumkosoa, na usiwe na haraka sana katika hili jambo. Ikiwa yule imamu amenyamaza, labda amezamate au sharuka, mpaka ujue kuwa yule imamu sasa hivi hapa alipofikia ni kama amechanganyikiwa na kile kisomo, ukawa utaingia pale ili kumsaidia na kumfungulia yule imamu aweze kusoma kuendelea pale alipofikia katika kile kisomo chake. Na hii isiyo kwa sauti ambazo zitaleta tashwishi katika msikiti. Wakati mwingine utasikia mtu yuko mbali kule, na kuna watu nyuma imamu waweza kukosoa, ukamsikia paza sauti kule na mwingine kule na mwingine kule, ikawa ni faudha ndani ya msikiti, wala imamu hajui huku nyuma kusemwa nini. Kwa hiyo ikiwa wako wale ambao wameswali nyuma ya imamu waweza kukosoa, itakuwa bora zaidi, mwanzo watangulizwe wale. Allahu musta'an. Na ukikaa nyuma ya imamu, jaribu kuwa mara nyingi, yani wale ambao wamehifadhi Qur'an wajaribu wao ndio wakae nyuma ya imamu, haswa katika swala ya tarawih.
Haswa katika swala ya tarawih. Usifanye taarraf. Unajua taarraf? Kule waita nini? Kuna jina wajiita kimbelembele yani. Mimi nitaka kuwa nyuma imamu, kumbe hamna kitu. Kweupe. Alafu sasa kuna ile ujuaji sasa. Pengine wewe umehifadhi aya fulani mfano na sura fulani, ukaona ndio hapo. Kuna clip moja nilisikia imamu yosoma sawa sawa, huku kuna mzee mmoja apiga fujo, imamu yaendelea vile vile, yeye ang'ang'ana, fujo lako hilo. Imamu yuko sawa, yosoma sawa sawa, mutqin katika hifadhi yake, yuwajua hapa mimi nimepata. Na si raka ya kwanza basi, raka ya pili ile imamu akaanza ile ile aya sasa, yoisoma unganisha na huko mbele, bado yapiga fujo tu. Baba, ikiwa hukuhifadhi wacha wale waliohifadhi atakosoa. Hii ndio litafawudha katika msikiti. Kwa hivyo hili jambo lazima pia lifanye nini? Lichungwe. Yajuzu kumfanyia fathi yule imam, kumfungulia, lakini tuchunge wamfungulia, wafahamu kile unachomfungulia, hiyo muhimu sana. Wallahu musta'an. Insha Allah taala katika darasa itakayofuata taingia katika ar-ruku'. Naktafi bi qadr, wallahu taala a'lam bi ahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.